Baadhi ya wajasiriamali wa mapambo na bidhaa za urembo wamesema ili kupata faida ni vyema wakajifunza kutumia vifaa vinavyowazunguka katika mazingira yao kutokana na wengi kurudishwa nyuma na janga la Corona. Wakizungumza na Kurasa wamesema tangu kutangazwa uwepo wa ugonjwa wa Corona, wafanyabiashara wengi waliokuwa wakiagiza malighafi zao nje ya nchi wameyumba kibiashara kutokana na masharti ya COVID-19 kwa nchi nyingi.
Kwa hiyo sisi kama Nalavu Petals tumeona tutengeneze mapambo kwa kutumia vitu ambavyo vinapatikana ndani. Hata kama tukipata changamoto kama Corona imetokea hivi juzi, kupata vifaa ilikuwa changamoto, lakini tukiwa na uwezo wa kutengeneza vifaa vya mapambo ndani ya nchi yetu, tunaweza kuendelea kuwa na biashara yetu hata kama kukiwa na changamoto. Kwa hiyo hasa hasa tumejikita huko kwenye kuangalia vifaa vinavyotuzunguka ambavyo vinapatikana kwa urahisi, kutengeneza mapambo ambayo yanaweza yakatumika majumbani. Lakini pia mimi ni mwanachama wa TABWA ambapo tunajifunza kama sisi wakina mama tunajifunza masuala mbalimbali ambayo yanatusaidia kukuza biashara yetu na kutatua changamoto mbalimbali.
Kongamano hili la TAMWA limeninufaisha kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza nimekutana na watu wengi wapya ambao nilikuwa siwajui, na kuna wengine kwa bahati nzuri nawajua, tumesoma wote, kwa hiyo tumeconnect zaidi. Kwa namna moja au nyingine imenisaidia kukuza biashara yangu. Pia nimeweza kuuza kwa muda mfupi tu kwa sababu tumeanza kama kwenye saa 2 hivi, lakini hadi sasa hivi nimeweza kuuza product yangu, kwa watu wamezidi kuijua, kwa hiyo naona nazidi kuipanua biashara yangu.